This is 9.5. 9.5 KeyFm Radio.
Nasikia inaga ushemeji tunakula, nasikia inaga ushemeji tunakulaga, nasikia inaga ushemeji tunakula, nasikia inaga ushemeji tunakulaga. Wanangu, zamu ya nani leo? Zamu ya Manifongo, zamu yako itakuja kesho, sijali baria wangu. Zamu ya nani leo? Zamu ya Manifongo, zamu
Basi kwa kama nani, kama vipi wewe unaweza ukahojiana labda na presenter mmoja
kwani bado hujajua kama unajua nena bidi kwa zoea.
Design kama tunaionja ya Man Fongo hii hapa ndo ambayo inatutambulishia, inatufungulia Key Drive siku hii ya leo. Japo leo kama tumefuse hivi Key Drive pamoja na Key Base kwa sababu ya mkali huyo hapa ambao tuko naye hapa ndani. Mimi nataka nionje hivi ukiwa unapanda nayo.
Ainaga kanjani ngoma, inaga kanjani ngoma mageni base Tanzania.
Yes. Au vipi baba?
Ya.
Tuanze nayo hii hapa hii. Tuanze nayo, tuanze nayo, tuanze nayo, tuanze nayo. Twende.
I say. Samani kwanza kidogo DJ kwanza. Kamatia kidogo sababu utanipa mzuka afu nitaanza kupagawa, nitamaliza utamu wote humu ndani.
Yo.
So unajua bwana. Afu hayo mambo haunayo. Hayo haunayo tutakuwa tunaonyesha pale stejini pale kwa ajili gani? Ila kwa sababu tunaweza tukaonyesha maajabu yetu, si unajua bwana.
Aha. Au vipi?
Yes.
Kuna goma jipya linaitwa Baba Kaila nipe biti nionyeshe mambo.
Eh.
Baba
DJ Cisco nipe biti niwape mzuka, si unajua.
Yes.
Bana hatari. Huyu Baba Kaila ni nani huyu?
Huyo ndo DJ Cisco papa pali wele wa ukwele mzee wa kuchili wele.
Au vipi?
Yeah.
Tuianze hiyo hapo hiyo, alafu tutakuja kuzungumza mengi kwa sababu watu wa Songea bana, wakati Dar es Salaam ikihamia Dodoma, Man Fongo anahamia Songea na burudani inahamia Songea.
Noma.
Yani mimi naona kama vipi tuwafanye kama surprise hivi au nataka tulimwage chere?
Tulimwage tu hapa, tulionjesha ili tukalimwage moja kwa moja pale jambo li.
Yeah, wananitadugi nani asiyenijua, siachi kutoa singo mistari na pangilia kwenye game nafunga usongo napiga nyingi hatua nazidi kutega mingo sijui lini nitatusua.
Yeah.
Sijui imende kwa nyundo najua nitaumia nakuja kwa kishindo angapi wanachukia na warusha kila pondo wanangu shangilia Fongo mkali kama nondo kisingeli na kijua naimba kwa mafumbo hakuna wa kufumbwa lazima niwatoe kombo wanajifanya wanajua.
Wow.
Ah.
Bana, lazima watoke.
Ai baba.
Yeah.
Hatari hiyo.
Noma sana.
Wewe mwenye
Bwana, hii track ambayo umetuimbia hapa, kionjo hiki, ndio ile track ambayo ulituambia kwamba itakuwa surprise au kwa ajili ya wanaruvuma.
yeah. Hii itakuwa surprise. Mwenyewe si unajua uma sio kijiko, huwezi kuteka mchuzi bwana. Yeah.
Bana, kubwa kuliko ni hii hapa, Man Fongo is right here, tayari amekwisha kuingia katika ardhi ya Songea.
Yeah.
Hii inamaanisha burudani yote ni pale katika kiwanja cha Jambo Li pale mishale mishale, au vipi bana?
Yeah.
Yeah.
Wakati huo dakika 34 zikiwa zimekwisha kuondoka baada ya 10 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Man Fongo huyu hapa wewe. Kwanza mara ya kwanza kabisa unatimba Songea.
Yeah.
Umejisikiaje kwanza? Tuanzie hapo.
Yani kwa kifupi yani leo ndo mara kwanza nimekuja mjini Songea.
Sawa.
Na raia wana vibe kama wote hivi, si unajua kutokana nimekutana nao hadi mtaani wakati napita wanaona Manifongo leo Manifongo, ngambia tulieni nyinyi mimi baharia tu, si unajua bwana.
Au vipi?
Make raia akataka kunikimbilia kama wote, nikamwambia tulieni mimi msela. Afu mziki wangu wa Uswahilini, si unajua bwana Singeli mziki wa watu wa chini. Singeli ni mziki wa watu maskini.
Sawa sawa.
Umeona, ila matajiri ndio wameanza kuelewa sasa hivi. Sema mziki wetu sisi ni watu wa hali ya chini, sisi tunatoka kwa wale watu maskini, watu wa Uswahilini.
Kule kwetu kule.
Ya uswazi, si unajua bwana ya.
Au vipi?
Kwa ina maana mimi nikamwambia bwana msinishangae hivyo, mimi sio mtu wa ajabu, si unajua mimi Manifongo. Si unajua nikamwambia siku zote conductor sio msafiri ila ni msindikizaji.
Naye anapiga ruti zote yani.
Ya.
Bwana, ukisikiliza wasanii wengi ambao wanafanya mziki wa singeli kuna maneno fulani anakuwa nayo kama vile ambavyo unakuwa umezungumza. Hiyo ni icon kwa msanii ambaye anafanya mziki wa singeli ama inakuwaje? Swaga zile yani.
Kila mtu ana swaga zake. Mwenyewe unajua kibogoyo akikutana na biskuti ya chuma anashindwa hata kutafuna kwa na mungunya mungunya tu.
Yale yale.
Nataka kupata kujua kitu alafu unanipeleka tena kule kule.
Yeah.
Hizi ndo zile zile.
Mule mule yani.
Bwana Man Fongo, leo ni siku muhimu sana kwa wale watu ambao wanakwepo wana partner zao, lakini vile vile kwa watu ambao unampenda, si ndio? Sijui kwa upande wako kitu gani ambacho unataka kushow love kwa washikaji zetu au
Yani mimi mzee baba kwa siku ya leo nataka watu humu ndani kwa
Wanasema kwamba ainaga ushemeji.
yeah.
Unajua kwa mtu mwingine ukimwambia ainaga ushemeji anakuwa anafikiria da kweli yani hivi hivi niachie kweli mke wangu aende kwa ndugu yangu. Huko upande wako kipindi unaandika aina ushemeji, ainaga ushemeji.
Yeah.
Kitu kipi ambacho ulikuwa unakilenga zaidi?
Na hiyo balaa kinoma noma uswazi ujue.
Ujue nikwambie kitu kimoja bwana presenter wangu bwana, si unajua wazee wa KFM, niwaambie kitu ambao wenyewe muelewe. Umeona bwana, hapo kuna presenter, hapa kuna presenter, kuna presenter, afu kama wote, si unajua siwezi kuwataja kwa sababu nikiwataja wengine wananuna akisikia bwana unajua.
Yes.
Umeona mzee baba. Kwa hiyo ina maana tuweza tukasema kitu kimoja.
Yes.
Nilivyoimba inaga ushemeji. Vitu vipo na vinatokea. Si unajua bwana.
Aha.
Mimi naweza nikamwamini bwana Kituko, nikachukulia Kituko ndugu yangu, kumbe Kituko mwenyewe sepele sepele zake anamuenda shemeji yake. Si unajua bwana.
Yeah.
Ajifanya timu kumeru kumeru, wakati shemeji yake anajua kabisa huyu mimi shemeji yangu, inabidi nimuheshimu. Kwa hiyo sasa hivi wakati uliopo mimi naweza nikamheshimu Pius, nikamchukulia huyu Mr. Disho wangu, nikatoka nikaenda kutembea kidogo, nikamwacha hata na shemeji yake. Ukashangaa Pius huku kwa nyuma akajiongeza akamwaga sera zake. Mimi nikarudi hata toi, nikarudi pale nikasema labda nikutane na ndugu zangu, wasikia Pius.
Au vipi?
Sasa umesema kwamba kibaka, kwa hiyo huyo atakuwa ni kibaka huyo.
Yani ukishasema anakula shemeji huyo ana yeah.
Sasa.
Baada ya 38 dakika zimekwisha kukatika baada ya 10 kamili kwa sasa Afrika Mashariki. Hii ni safari ya Key Drive leo imefuse na Keybase kwa sababu ya Man Fongo ambaye tayari ashasogea katika kiwanja chetu cha Songea kwa sababu burudani
Key Base.
I say
inahamia pale katika kiwanja cha Jambo Night Club. Sasa mkubwa, kitu ambacho mimi nilikuwa nataka nikifahamu na siku zote nilikuwa nataka tujue, kwa sababu unajua muziki wa Singeli, japo Songea Songea tunaucheza sana, lakini hatujui ilikuwaje Singeli.
yeah baba. Singeli. Ujue Singeli mziki wa Uswahilini narudi tena kule kule. Inabidi kwanza mzee baba uzinduke, usingizi hasara, dunia pande tatu sio tena duara.
Au vipi?
Unajua
Yale yale.
inabidi baba uzinduke kutokana na dunia sasa hivi pande tatu sio tena duara na usingizi hasara.
Sawa sawa.
Umeona bwana kwamba kisingeli ni ulikuwa unaonekana mziki wa kiuni bwana, niwatafsirie wadau wangu pamoja na wewe presenter wangu, unaweza ukanisikia ukanielewa Man Fongo ukasema kitu gani.
Sawa sawa.
Singeli ulikuwa unaonekana mziki wa kiuni. Umeona eh? Kwa ina maana sisi tukaupambania mziki wetu, tukaona da mziki leo hii tunaimba hapo Swahilini tuna vibe kubwa kama hivi, wadau wanatukubali eh? Hivi sisi tutafanya kitu gani mradi ili kesho na kesho kutwa tuonekane kweli Man Fongo alikokuwa na lengo hili, imradi mziki huu kuufikisha katika hatua hii. Umeona? Mziki ulikopo tukiuimba huu ulikopo wanakuja vijana wengi sana. Unajua vijana damu changa. Na kama vijana ni damu changa, kwa hiyo vijana ndo watu wanaofanya matukio muda mwingi sana. Na ndo maana hadi wakawa wanaitwa Panyarodi sijui nini. Kwa maana vijana wa Panyarodi wale walikuwa ndo mziki wao kisingeli.
Au vipi bana?
Umeona bwana? Ila baada ya siku, baada ya kuona hadi sisi wenyewe tumeupigania mziki umetulia katika hali nzuri, kwa inabidi wenyewe wawe wastaarabu, kwa sababu wanaona da tukiharibu mziki wetu tena na kuposio kwa amani. Ila kwa kifupi mziki huu umeanzia Uswahilini, na Uswahilini ndo kuna vijana damu changa, wale vijana waelewi. Kwa hiyo mziki watu walikuwa wanachukulia mziki wa kiuni, na sisi tukaona ngoja inabidi tu brand mziki wetu tuutengeneze. Umeona eh? Kutokana ukizisikiliza biti zile za una tekenya tekenya kipindi hicho, sasa enzi hizo baba ndo anatamba Panyarodi, wanatamba nani, wakiingia katika mziki kama tunaimba, yani hapo nakwambia kama una pochi lako na simu na nini ukai kwa amani. Lakini leo hii Man Fongo naimba, wanakuja madada, wanakuja akina mama nini, masista dua, ukweli wanakuja wananitunza kwamba mziki umebadilika, tumeweza kuubrand hadi umekuwa mziki mkubwa.
Aha. Yeah. Sawa sawa.
Yeah.
Mpaka kwenye show kama kubwa siku ya Valentine unakuwa una attend, inakuwa inapendeza.
Yeah.
Sasa hivi Msela anapenda?
Asa hivi msela msela hapendi, msela anakula na achaga.
Bado tunarudi kule kule.
Yeah.
Bado unasikiliza Key Drive ya KFM Radio ambayo anafanya vizuri kabisa kutoka Seed Farm Mboga 7, na tuko na Man Fongo hapa, tunapiga story sana nyingi nyingi kuhusiana na muziki wake pia, lakini kuhusiana na surprise kubwa sana ambayo ameleta katika kiwanja cha Songea hapa, nazungumzia Songea Ruvuma Tanzania, kupitia 0622955955. Hapo baadaye hapo utatupigia tupate kuzungumza na Man Fongo. Yani unajua kuna watu wana miss hivi Man Fongo, mimi nitakuja kuzungumza naye lini? Leo utazungumza naye live hapa hapa kupitia KFM Radio.
Na inabidi asiogope kutokana kila kitu K, basi mambo atakuwa ameenda KK FM ya.
Au sio? Noma sana.
Ya.
Hatari sana. Wakati tunaelekea huko, mimi nilikuwa nataka nisikie kutoka kwako.
Ndio.
Siku hii ya Valentine. Siku hii ya Valentine. Kitu gani ambacho unakikumbuka sana siku hii ya Valentine ambacho kishawahi kutokea katika maisha yako huko nyuma?
Kwa kweli nakumbuka mbali sana Manifongo, kwa kweli yani nakumbuka mbali, afu unaweza ukanifanyia hata nikalia kutokana nitakumbuka mbali sana. Kwa hiyo bora tuache tu, kutokana na siku ya Valentine kwangu mimi ilikuwa sio siku ya mapenzi, ilikuwa ni siku ambayo ya kumkumbuka mamangu.
Bana, pole sana.
Umeona eh? Kwa sababu mimi Manifongo nimezaliwa tarehe 15. Tarehe 15 mwezi wa pili. Kwa ina maana mimi happy birthday yangu kesho, unajua, afu katika siku kama ya leo mamangu alikuwa anapata tabu mimi kwa kunizaa.
Kweli.
So unajua mradi kesho mimi napokelewa vizuri.
Au vipi?
Kwa ina maana kwangu mimi nakupa ni siku ya majonzi kutokana nikiwa namfikiria marehemu bi mkubwa alivyotangulia mbele yake. Kwa ni siku moja kubwa sana kwa upande wangu mimi kwa sababu ni mkesha ambao wa siku yangu ambayo ya kuzaliwa.
Baraka tutakutia maji ya kinoma noma yani.
Sitaki maji, sitaki maji baba.
Yaani kabla hujasema eh?
Asubuhi asubuhi.
Yatakuhusu, yatakuhusu of course.
Usinimwagie maji baba, mimi mwenzenu mimi mwenzenu nina ngiri ule mnyama atokaga polini ule.
Mr. Kikuamini ngiri kutoka Mikumi kwa kakatisha mpaka kwako.
Eti.
Aisee, anakuwaga anaga akili, unaweza akapata hata mabawa anakuja tu.
Haiwezekani.
Bana, mziki wa Singeli umekuwa moja kati ya mziki mkubwa sana na unakuwa unapendwa sana na watu mbalimbali. Kama pale mwanzo msema kwamba mziki wa Singeli ulikuwa umeanzia Uswahilini huko, au sio?
Yeah.
Wazao Uswazi, Chris anasema Chibalanga. Licha ya Singeli, mziki wa Singeli ambao unakuwa unaufanya, kuna aina yoyote ile ya mziki ulishawahi kuifikiria kuifanya ama ulikuwa unaifanya kabla?
Yaani Manifongo kama Manifongo, kutokana mimi mziki wangu ulionitoa ni Kisingeli. Umeona bwana? Na kama mziki wangu Kisingeli, basi siku zote mwenye asili hawezi kuacha asili. Umeona, ila kwa sasa hivi kama akija mtoto akisema Manifongo, mimi nimekuelewa nataka niimbe na wewe. Simuona kama Shishi Baby nilivyoimba naye mtoto mdogo mdogo. Yaani kwamba ukiniambia bwana Manifongo mimi nimekuelewa na mziki wako bwana, mimi nataka tuimbe. Kwa mimi nitakuja nitapita katika biti yako unavyotaka wewe. Hata iwe hip hop, iwe raga mafi, iwe nini, si unajua mzee baba.
Lakini miondoko ile ile ya Kisingeli Singeli.
Ya. Wewe mwenyewe si unajua bwana, uma sio kijiko, huwezi kuteka mchuzi. Si unajua. Kwa maana nitapita hivyo hivyo mzee baba vovote anavyotaka yeye. Nitapita, lakini mimi asili yangu ni Kisingeli.
Sawa.
Yani kwamba leo kesho kesho kutwa ukisikia Manifongo katoa ngoma mpya, basi ni Kisingeli. Umeona?
Sasa
Na kusema kama hivyo ulivyoniuliza, naweza nikajaribu, lakini sitowekea maanani kivile, kwa sababu kwa kila mwaka sasa hivi natoa ngoma mbili.
okay.
Umeona eh? Kwa hiyo naweza nikajaribu nikasema labda nitoe surprise tu, ni ngoma labda kama mimi mwenyewe, lakini sio ngoma niseme ya kwenda. Labda kama kwenda mkiipenda nyinyi ma presenter nyinyi mkisema nini basi naenda.
Hii tuende nayo hii.
Lakini mimi katika mambo yangu mimi Singeli tu damu.
Au vipi bana?
Sawa sawa. Sasa
Kwa hiyo naweza nikaja kutoa goma Bongo Flava katika mwezi kama 12 hivi mkaja kuliokota hivi.
labda nikuulize.
Hiyo itakuwa ni remix ya Wizkid ile pale ile.
Ipi?
Ile kuna goma moja lile nakwambia ile awalali everyday wanakesha na miziki isingeli yetu wenyewe inuka cheza hii miziki wanacheza. Bwana nitakupigia mwezi wa 12 kwa tusimage mchele.
Sawa sawa.
Ya.
Sasa Manifongo, umeongelea mambo ya shishi hapo, sawa eh? Ni kitu ambacho
Mama yangu, mama yangu.
Umeona?
I say.
Umeongelea mambo ya
Umepita kuzuri yani, umejikamatisha mwenyewe.
Umeongelea mambo ya shishi na ukizingatia leo ni tupo huru kuongea vitu kama hivyo, sawa eh?
Ndio.
Kwa sababu mtaani pia ishazoeleka kwamba shishi bwana kumpa tu korabo, haikuwa hapo tu korabo kwenye ile video na vitu kama hivyo.
Kwa
Pia kuna
Ikawa kolabo.
mingine, wengine.
baadhi ya vitu Kuikaa korabo.
Ikawa kolabo.
Ujue sisi mabaharia na mwenyewe unajua bwana, kama shemeji akileta ukaribu kwa na maana unakopo karibu yako, si unajua kwa uwezo ukamkataa shemeji. Na siku zote ukiletewa wewe unakulaga, ila usile sana utakuja kuvimbirwa afu tumbo litakuuma.
Watu wasijue.
Yeah.
Okay, tunashukuru. Najua ambao walikuwa wanaulizia hii kitu washapata jibu.
Imeeleweka.
Ishaeleweka. Hakunanga tena maswali.
Majibu taslimu tena wanasema hivyo. Takuja kupiga story pia na jirani yako. Bila shaka tutataka kupiga naye story kwa sababu
Piusi huyu Piusi mkono wa adhabu.
Sana yule
Yaani nikisema huyu ndo Piusi mkono wa adhabu huyu bwana, wakati mimi napiga mambo yangu, huyu nikimwambia Piusi, hebu twende kule juu, nikimpigia analinga ringa, analinga ringa Piusi, analinga ringa. Bwana anapolinga hapo. Utamuona leo maajabu yake.
Au vipi?
Sasa.
Ya.
Sasa mimi nataka tukumbuke pia siku ya kwanza kabisa unapanda stage kwa mara ya kwanza kabisa ukiona watu wanaisikiliza singeli hii ambayo imetoboa ilikuwa wapi?
Hainaga ushemeji. Watu kumeru kumeru wanakulaga. Bwana, hii mara kwanza Manifongo hii kwa ukweli. Ili nikuta changamoto kubwa sana. Sema sitaweza kuhadisia hizo changamoto zilizonikuta. Ngoja nihadisie tu kwa kweli kwamba nilienda wapi. Ni show hii ya kwanza ni ngoma hii ambayo imepata visa. Imepata visa katika show ya Chips Yai, ndo Manifongo hadi nazunguka katika fiesta zote.
Sawa sawa.
Ile siku zile Chips Yai baba alipigwa hadi mabomu ya machozi, watu hawataki kuondoka na mtaka Manifongo kila anayepanda. Watu Fongo Fongo, jamani raia mtaniua nyinyi, kimwili chenye kidogo kama hiki mnaning'ang'ania kama hivyo, afu kuna mibaba mijitu mizima wakongwe katika miziki. Tupo nao pale Mbagala za KM walikopo wasanii wakubwa kibao tulikuwa tunaimba nao. Ilikopo siku ya Chips Yai. Kwa ina maana nilichokifanya pale mimi mwenyewe sijaamini, kwa sababu hata wenyewe walikuwa wanashangaa vibe langu lilikuwa kubwa. Watu mnamtaka nani? Manifongo. Kumbe wao wanaona aha, huyu tunamweka mwisho. Manifongo tunamweka mwisho.
Watu wanaendelea kuvuta tu.
Bwana bwana bwana, mwisho wa siku bwana nilipokuja kuwachoelewa na ushemeji, mimi hata sijaimba, nimepanda jukwani. Kijiji chini kinaua.
This is 9.5. 9.5. KeyFm Radio.